Okay, kama ulikuwa unadhani labda maajabu kwenye hii dunia yameisha, basi nikujuze tu kwamba kila kukicha still vitu vinazidi kuwa vipya vingi tu. Hii ni story nyingine ya kushangaza kutokea nchini Marekani. Mwanadada mmoja kupitia ukurasa wake wa TikTok anayefahamika kwa jina la Julius Vanessa ameweza kushare video yake moja kwa uchungu sana, akionekana hajapendezwa na mama yake ambaye amemfanyia kitu ambacho pia nikishare na wewe nadhani lazima ushangae kwa ubinadamu wa kawaida. Julius aliongea kwa kusema kwamba nilikuwa nimesafiri na rafiki zangu, nikaona niwapigie watu wangu wa nyumbani ama watu wangu wa karibu ikiwemo mama yangu. Nilipompigia alinipokea simu yangu na nilisikia sauti ya kulia, yani mama yake mzazi akiwa anatoa machozi. Alijaribu kumuuliza nini shida, unalia nini? Mama yake akamweleza kwamba yeye ni mjamzito. Kwa Julius aliona ni sawa na alifurahishwa na hizo taarifa, na alikuwa na shauku sana ya kujua nani ambaye anatarajia mtoto na mama yake mzazi, na by the way labda angekuwa na furaha pia ya kuweza kupata mdogo wake. Sasa unaambiwa mama yake alizidi kuongea maneno ambayo yalianza kumchanganya Julius baada ya kumwambia kwamba mwenye ujauzito huu ni mchumba wako. Umeona? Yaani sasa yeye mpenzi wake ndio anahusika na kumtia ujauzito mama yake mzazi, yani mkwewe. Yani hii ni kitu ambayo kidogo ukiileta kiuswahili tunaweza ukasema wewe ni mshirikina au ni vipi, kwa sababu haijazoeleka kabisa, kwa sababu tunajua ilikuwa inafahamika kabisa kwamba Julius ana mpenzi na mama yake anamfahamu, lakini unaambiwa mpenzi wake huyo Julius na mama yake Julius walikutana na wakabarikiwa, tunasema ni baraka pia, ama kupokea mimba ambayo mama yake Julius pia ndo anayo. Sasa hii imemchanganya Julius na aliona sio kitu kibaya, akashare pia na watu kupitia mtandao wake wa TikTok, japokuwa ni video ya uchungu kidogo, alikuwa akiongea huku hayuko sawa kidogo, akitoa machozi na vitu kama hivyo, lakini ni ujumbe pia ambao tunasema una elimu ndani yake, kwa sababu labda inawezekana mitaani watu kama hao wapo wengi sana, watu kama mama yake na Julius kuweza kuwatamani wapenzi wa watoto zao ama kuweza kushiriki nao tendo. Umeona, kitu ambacho kinakuwa kidogo ni cha kushangaza, kwa sababu hata kama ni miemko jamani, kweli inakuwaje? Lakini pia the same thing kwa wale watoto wa kiume ambao pia labda mnamjua mama mkwe wako hata kama ni pisi ama hata kama ni kijana, inabidi umheshimu tu kama mtu ambaye ameweza kukuletea binti mzuri ama mkaka handsome kwenye dunia hii. Inabidi uishi na huyo mtu ambaye mmependana, sio tena unaanza kuanza kutaka kula vyote tena, inakuwa sio fresh. So hii ni video ambayo ameishare Julius, na nikasema nikusogezee pia wewe kama mtazamaji wetu wa Bongo Plus TV nikujuze kitu pia ambacho ni cha kushangaza, lakini pia kina elimu ndani yake. Mkwe kupewa ujauzito, kitu ambacho Kiafrika Afrika lazima tukushangae. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, lakini pia ukiacha comment yako hapo itakuwa ni umetisha kinoma noma. Tujuze pia ushakutana na tukio kama hili mtaani kwako, ama kuna kitu gani ambacho kilikushangaza kinachofanania na hiki? Unaweza kudondosha comment yako kupitia comment section. Thank you for your time.